China ni aje ndugu yangu, siku zinakwenda haraka
Ya shwari ndugu yangu, mambo vipi? Siku zinakwenda afu tuko busy sana.
sana sana, mambo yanakwenda kama vile.
Eh, vipi siasa kwanza, kwa maanake bwana nakosa muda kabisa.
Nianzie mwisho wa reli kwanza, ngoja mwisho wa reli.
Mwisho wa reli Kigoma hiyo. Ehe.
Kigoma hiyo moja.
Lete utamu kwa swaiba yangu.
Zito,
Zito, Baba Levo.
si ndio swali? Sasa tunaona hapo kwanza duniani ishakuwa kama vile debating. Mimi nimesema Zito, akiwa wewe umesema
Baba Levo.
ngoja kwanza nipige sipi ya kasusi.
Ah, sawa sawa. Mimi nimewahi bwana na asante sana bwana.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Ndio bwana.
Leo iko strong kama kawaida.
Kama kawaida yake, asiitie maji tu, tutamuhama. Maana vinywaji vya jioni viko vingi, kuna kahawa, kuna chai.
Tamhama. Sawa sawa.
Sasa asije akajichanganya kati ya maji.
Ndugu yangu, mwisho wa reli juzi Zito Kabwe ndo akafungua kampeni ACT.
Ehe, lete habari. Kaunguruma, nimemuona.
Kasepa na kijiji, umemuona eh?
Nimemuona. Nimemuona Zito.
Sera zake zina make sense.
Mimi nasema hivi, kazini kwa Baba Levo kuna kazi.
Sasa leo ndo na yeye kakomesha.
Ehe.
Kaenda na wasanii kama wote. Unajua si WCB? Si Wasafi?
Mtoto wa nyumbani.
Tuna nyumbani.
Sawa,
Kamchukua Zuchu, kachukua wasanii wote wa Singeli, yani kama vile full of house.
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Kama mkutano wa rais vile.
Kasepa na yeye na kijiji.
Sawa.
Sasa Baba Levo, kumbuka kwamba Zito ndo kamtoa Baba Levo kisiasa, yeye ndo kamsimamisha.
Sawa. Sawa.
Na sasa hivi mtoto ana
Anataka kumfuata huyo baba. Lete utamu.
unajua katika ile, yani katika utamu wote wa siasa au katika kampeni sasa hivi debate kubwa au katika watu ambao watakuwa very interesting kuangalia ni Zito na Baba Levo, kwa sababu mtoto anapokuwa ashakuwa mkubwa anakuhama, alafu
Na Baba Levo. Sasa ndio habari ya mjini. Mtoto kaota meno. Yaani sisi tunasema mtoto kaota meno.
kakuhama, alafu akija anakuja kivingine, anataka kutoa baba.
Anakuja kivingine. Sawa sawa.
Ni kama simba vile. Simba anapokuwa mzee wale lazima wamteketeze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini hatuongei kwamba Zito ni mzee. Sasa hapa wewe unaonaje? Zito hajaenda na wasanii, lakini kasepa na kijiji.
Sawa.
Baba Levo katumia opportunity kuwa yeye WCB, akasema sio hii ndio fursa. Kaenda pale kaunguruma sana, kawaambia wana Kigoma wamtume, wakimchagua tu shughuli imeisha, kila kitu watapata wanachokihitaji.
Sawa sawa. Hiyo siasa sasa.
Hiyo siasa
Hiyo siasa. Kila kitu yeye ndo anatoa bajeti.
tunajua.
Hiyo siasa bwana.
Alafu kapiga akaongezea watu wameenda chawa chawa, next level.
Sikiza nikwambie bwana.
Yeah.
Mimi nataka nimpe elimu Baba Levo. Watu hawataki uchawa pale, watu wanataka sera. Yaani hilo alikumbuke kabisa, asije akasema kaibiwa kula.
Sasa
Watu wanataka sera.
alafu mkorofi.
Utatufanyia nini? Sio tukuite tu chawa, chawa. Mimi nimemsikiliza Zito juzi. Ingawa watu wanamchukulia poa. Na hii sasa mimi siku za nyuma nakumbuka ulikuja kunihoji hapa, mbona kwamba nani dada wa Chadema, mimi namuita dada wa Chadema.
Mange.
Ehe. Kwamba CCM anaenda na mabasi, sio wanakodi mabasi, sio wanafanya nini. Mimi nikakwambia hivi, Watanzania wanataka sera ila hawajampata mtu sahihi upande wa upinzani. Kama unakumbuka vizuri.
Sawa sawa.
Nikakwambia mtu sahihi alikuwa Chadema. Wamefanya makosa makubwa sana Chadema kuacha kugombea kwenye kipindi hichi. Si unanielewa? Watu wana majeraha, wana makovu. Lakini sasa wakiangalia watu wenyewe wa kuwaponya makovu, wachovu hawana, yani hahe.
Hoi hai.
Unaona, kwa nini nipoteze muda? Umeona? Si unanielewa?
Shakuelewa.
Sasa mfano mzuri ili ukubaliane na maneno yangu, ule mziki wa Zito, si umeuona juzi ule? Kulikuwa na msanii pale.
Hamna msanii. Hamna msanii.
Baba Levo leo kaja na nani? Na wasanii.
Wasanii wote kama wote.
Asingekuja na wasanii angeukuta mziki wa nani wa Zito ule?
Hatujui ila
Asingeukuta, mimi nakwambia.
Anakubalika lakini Baba Levo.
Anakubalika lakini sio kama Zitto. Wewe unamjua Zitto, unamsikia?
Zitto mziki wake mnene.
Mimi namjua Zitto. Yaani mtu asiyomjua Zitto aniulize mimi. Mimi nilikuwa mwanasiasa nakwambia.
Kwa hiyo nafikiri kwamba unahisi Baba Levo
kazini kwa Baba Levo kuna kazi. Zitto anajua kujenga hoja. Zitto alikuwa analitingisha bunge kuliko huyu Baba Levo mwana nani mcheza kamari.
Lakini ulimsifia mcheza kamari huyo.
Nilikuwa sijajua upande wa pili anakuja nani. Mimi namwambia kazini kwake kuna kazi. Zitto anajua kujenga hoja. Zitto ana data. Yule msomi, yule mchumi.
Kaja kumalizia ngwe, anasema yeye. Amesema kaja kumalizia ngwe.
Kwa hiyo mimi ninachosema, yani pale kuna vita ya mchumi na msanii na chawa.
na chawa,
Sasa watu hawataki chawa. Chawa hiyo ndio watu ndio wanawapiga kelele, ndio hao tunasema oh, si chawa fulani. Umeona? Hiyo staili nayo anaenda nayo uchawa hiyo ndio itakayomdondosha hiyo. Yeye astiki kwenye hoja za msingi. Atawafanyia nini watu wa Kigoma? Tena sio alete bla bla, watu sasa hivi wana akili.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Asete bla bla.
Sio aseme tu nitajenga mabarabara. Watu umeona akili za kuambiwa wanachanganya na zao. Huyu anatuambia tutajenga mabarabara sio nini. Huyu anataka ubunge tu, hana lolote huyu. Umeona? Kwamba watu watasema bora tumchukue huyu mchumi akatuelezee mambo ya nini? Ya uchumi kule.
Sawa sawa.
Sisemi kama atashindwa, ila sio kwa staili yake. Maana nimewasikiliza wote.
Lakini
mimi wote nimewasikiliza. Kumbuka mimi nimewasikiliza wote. Nilivyosikia Zitto anaongea, nikatamani kwamba nimsikilize Zitto anasema nini. Umeona? Na leo nimemsikiliza Baba Levo analeta masiara.
Baba Levo Nahisi hana hoja.
kwa Zitto. Yaani apambane, Zitto ana hoja. Zitto ametingisha bunge. Si umenielewa?
Lakini
Zitto, umesikia? Zitto ndio aliosababisha sio alosababisha, aliomshawishi marehemu Samuel Sitta kwenye bunge kuna baadhi ya wizara alizipa upinzani. Kwa mfano kama wizara sio ya TAMISEMI, yani sio mnani wake kwa vyeo vyao bungeni kule. Nafasi ile anapewa mpinzani. Zitto alifanya vizuri sana kwenye mambo ya ukaguzi nafikiri. Zitto alifanya vizuri sana.
Kwa hiyo na hizi
Kwa sababu gani alifanya vizuri? Ulikuwa humdanganyi kwa sababu yeye anajua, naye mchumi. Kwa hiyo akikuuliza maswali anakuuliza maswali ya kisomi. Si unanielewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa yule alikuwa analitingisha bunge. Na nakupa story nyingine kwamba kuna waziri mmoja, sijui kipindi kile kwa bado waziri, alikuwa waziri mmoja nani yule, alikuwa anatokea kusini huku. Mbona inasemekana kwa machachari ya Zitto alimnyoshea kidole. Wewe yule bwana alipoenda kwao akapata ajali, mkono ule ule ukakatika. Watu wakajenga wakaeta imani za kishirikina kwamba kile kidole alichomuonyesha Zitto kile, mbona ndio sababu ya nini kupata ajali mpaka mkono, mpaka nafikiri mpaka leo hana mkono.
Apiga chuma, ni kwamba alipigwa chuma.
Yaani nakueleza hivyo, namueleza hivyo Baba Levo ajue nguvu ya Zitto. Sio, umeona?
Sawa sawa.
Yaani anapambana na mtu sio masiara, ni mzito.
ambaye ni mzito, ni Ndio maana akapewa Zitto.
Alafu yuko fiti kila idara. Umeona? Bahati nzuri namjua. Yuko fiti Walishindwa mawaziri.
kila idara.
Umeona? Isipokuwa sasa watu ukiwaambia hivyo wanaona kama unaita bla bla. Yaani mimi nawaambia vitu ambavyo navijua. Sio kwamba naongea porojo. Kwamba hata kama Baba Levo atashinda, ajisifu sana kamshinda mtu ambaye ni makini kweli kweli, anajua kujenga hoja, anajua uchumi wa nchi hii ukoje, anajua mapungufu yakoje nchi hii, anajua udhaifu wa nchi. Unajua, ogopa kupambana na mtu anayejua udhaifu wa nchi.
Sawa sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu huyu anabomoa, anapiga kwenye mshono. Wewe kupiga kwenye mshono utaogopa kwa sababu uko kwenye chama tawala. Unajua nikwambie kitu? Mimi niliwahi kuwa katibu wa wafanyakazi TWICO. Viwanda hivi Viwili.
viwili.
Kwa nini nilikuwa nawashinda vigogo? Kwa sababu yani mimi nilikuwa sifa yangu nilikuwa nikienda nikisikia huyu bwana mtu hangoki, ndio ninayomtaka huyo.
Huyo huyo.
Huyo huyo ndo nataka nile naye sahani moja. Alafu mimi nawaambia mimi namngoa huyu.
Alafu watu hawaamini, kwamba wewe kumng'oa huyu uwezi, huyu kashikiliwa na management. Nikamwambia ndio naumtaka huyu. Sababu kubwa yule hawezi kuongea mabaya ya serikali, Baba Levo. Si unanielewa?
Kwa sababu ni
Chama tawala sasa ndio kinachotaka utasema mabaya.
chawa. Of course.
Lakini Zito ataibomoa serikali. Wewe utaona. Mbona?
Twende turudi nyuma. Katika vitu viwili ambavyo Zito hatovitegemea kwamba akishindwa itakuwa kadhalilika sana.
Fedhea kubwa.
Sana. Kwa sababu ni mtoto ambaye Kamlea mwenyewe.
Amemlea mwenyewe.
Akishinda atakuwa ni mmoja ya watu ambao mpendwa sana kwa sababu viongozi wenzake wote wengine yani naona hawapo kwenye ile ramani kabisa. Kwa hiyo atakuwa ni mmoja ya viongozi pendwa na atakuwa ni mmoja katika chama pinzani ambacho kitaingia bungeni pale. Kitakuwa na mbunge. Sasa na pia kingine kwamba watu siku hizi je, wanahitaji hizo hoja ambazo anazileta Kabwe au wanahitaji uchawa?
Ndio maana nakwambiaje, sababu Baba Levo kwa uchaguzi wake utakuwa mgumu pale Kigoma mjini. Sababu ya kwanza, anapambana na mtu anayejua kujenga hoja, alafu anajua kuibomoa serikali. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Mbona?
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. La pili, kumbuka Baba Levo alikuwa mshindi wa pili kwenye kile kinyang'anyiro. Yaani kapata nini, yani tuseme kama ofa kutoka makao makuu.
Wakamtoa yule wa kwanza wakamweka
yule kumbuka yule mtu wa kwanza yule. Hatujui naye anafikiria nini. Tabia za viongozi wa CCM wanaokatwa kwenye kura za maoni wanakuwa upinzani kinyemela. Kwa hiyo kundi lake lote lile akiwa na CCM pale yani anakuwa mchana CCM,
usiku
umeona, kazeni. Waonyesheni kama mimi ndio mlikuwa mnanipenda. Si unanielewa? Kwa hiyo pale Baba Levo ana upinzani na watu hawa
wawili. Yule
aliongoza kura za maoni yule. Yule kashakuwa mpinzani wa Baba Levo. Hata kama atamchekea, mimi namwambia hata akimchekea hivi, anamchekea mchana, lakini usiku yule yuko kwa Zito.
Hatari.
Nasema hivyo mimi nina ushuhuda kwa sababu sisi wakati huo sisi niko kwenye siasa, diwani wetu ambao sisi tulimchagua alikatwa kama alivyokatwa nani, kama hivyo wanavyofanya, utaratibu ulikuwa hivi hivi. Alipokatwa sisi kama walivyofanya kwa Umi, tukaandamana kwamba tunamtaka diwani wetu, hatukubali mpaka kieleweke.
hamkubali, mpaka kieleweke, Kwa nini?
Sisi tunapigia upinzani kama msipofanya hivyo. Umeona? Diwani wetu akatakiwa atoe kauli ili atutulize sisi. Alipotoa kauli yule akatuita usiku kwamba bwana, nimeambiwa nitoe kauli, lakini kazeni. Kazeni muonyeshe kama mimi ndio mlikuwa mnanitaka.
Kwa hiyo kahamisha lile kundi lake.
Kahamisha lile kundi lake, kalipeleka upinzani kinyemela. Maana ukionekana ukibainika umepeleka nani, unafukuzwa kwenye chama cha CCM. Kwa hiyo sasa mimi nitasimama, nitakuwa na huyu bwana, lakini kazeni, hakikisheni huyu bwana anashindwa. Alikuwa anatupa mpaka pombe.
Ase. Anapigia debe.
Na anauliza mmefikia wapi? Umeona? Mwisho wa siku yule nani wa CCM yule Chali. Kwa sababu alikuwa na upinzani huu. Yule nani wetu sisi ndo sasa hivi ndo mnasema chawa. Yule chawa wetu Usiku alikuwa wakati huo kafu, mchana CCM.
chawa. Watu walikuwa wabaya.
Na anakuwa na nguvu kwa sababu gani? Yule si ndo mbinu zote za pale anazijua.
Anazijua.
Umeona? Kwamba oya makundi yangu, oya. Ah, jamaa tuwakomeshe, tuwaonyeshe hao. Kwa Zito. Mmenielewa? Tumekuelewa ba. Huko waelimisheni watu.
Waelimisheni.
Kwa wale wapambe wale wanakwenda jamani. Zito bwana huyo.
Huyo msanii tu.
Acheni naye Zito hapa ndo.
huyo chawa tu. Ndio
Kwa hiyo Zito akichanganya watu wake. Na bado kumbuka yeye ana uzoefu lile nani jimbo lile analijua vizuri. Umeona? Akichanganya na watu wake. Akichanganya na watu
wapinzani
wa nani wa namba moja wa CCM walionyang'anywa kura. Ndio maana nakwambia kazini kwa Baba Levo
kuna kazi.
Angekuwa mtu mbugira mbugira tu hivi wa kawaida kawaida, unajipigia tu. Lakini Zito kama anagombea kweli ubunge Kigoma, mchuano utakuwa mkali.
Of course.
Na ndio jimbo litaleta historia lile.
Na watu wanasikiza.
Kwa sababu huu muziki si hii fungua tu kina Zuchu nini, wanafikiri watakuwepo kila siku kule. Sasa si atabaki yeye kama yeye.
Vibe litatoka.
Litatoka.
Na kaingia na vibe.
Sasa inabaki ngadu kwa ngadu.
Ngadu kwa ngadu.
Mimi bwana, mimi Baba Levo swaibangu, mimi napenda ashinde, mbona ila asibweteke. Alafu sikiza
Upende ashinde.
nikwambie. Asione ule umati unavyomshangilia vile, akasema asije akasema kaibiwa kula.
Alafu mkorofi yule.
Alafu mkorofi asije akapigana. Umeona? Mchezo huo hauitaki ya hasira.
Mimi najua.
Umeona? Lakini binafsi namwombea ashinde. Umeona? Kwa sababu ni ukweli usiofichika, mgombea wa CCM au mbunge wa CCM kumfuata rais wa CCM ni rahisi sana kuliko mtu wa upinzani kumfuata rais wa, umeona?
Ni rahisi sana.
Lakini
Lakini si wanatakiwa watoe huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kama mbunge anatoka, kwa hiyo inakuwa kama vile wanabaniana.
sawa, hayo maneno ya mdomoni bwana, hayo maneno ya mdomoni.
Kubaniana kupo.
Yaani nirekebisha afu aseme bwana ameona mimi ndo nimerekebisha, miaka yote CCM walikuwa warekebishi.
Azidi kupanda yeye. Kwa hiyo ndio inazidi kupanda hiyo. Bana.
Ila kiongozi wa CCM anaweza akaleta maendeleo kwa mpinzani kama Zito ili kumdhibiti asije akaropoka sana.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu yeye anajua kujenga hoja, bungeni kule atakuwa analipuka kule tu. Kuna hii, kuna ile alikosa. Jamani, hebu mwekeni barabara moja ya lami kwa tu bwana, sisi tunakuwekea barabara, wewe unapiga kelele sana, sisi tunaona haina shida. Kiniwekea hii barabara ya lami haina shida.
Fresh. Na mtu akana nini fresh.
Umeona? Alafu ule mgao ule, mgao wa rasilimali ule mkate ule, yeye anajua. Kwa hiyo ukimnyima anajenga hoja, mmeninyima kwa sababu mimi mpinzani, nilistahili hii nipate haki yangu.
Anajua. Ni kweli.
Mmesema kilomita za barabara kila mkoa upate kilomita 50 50, mimi mbona mkunipa? Sasa wale nao wanajua bwana huyu anajua, tusipompa huyu atalopoka.
Kwa hiyo lazima wamzibe mdomo.
Umeona? Kwa hiyo ukikutana naye na mbunge anajua hata wa upinzani. Hivi kwa mfano kama mtu kama Heche anapata ubunge utamnyima jimbo lake hela?
We unajitafutia mabaya.
Sasa wabunge kama wale nao vile vile kama wabunge wa CCM, serikali inapeleka kwamba bwana huyu tukimwacha huyu atalopoka huyu. Umeona?
Bana, tutoke mwisho wa reli.
Ndio bwana. Sawa.
Bana, mzee K amerekebisha, kuna mambo yalikuwa yanatokea hapa kwa ile gari iliyopata ajali kwenye msafara ile. Sasa watu wakawa wanaonyesha kidole kwamba mzee kapata ajali.
Hivi alikuwa yeye yule? Alikuwa yeye yule? Akapata ajali.
Watu walijua ndo yeye.
Watu walijua yeye, hakuwa yeye lakini.
Kumbe hakuwa yeye.
Bwana, mimi dunia inaniacha bwana, niko busy.
Si unajua sasa leo yani ndo kasimama akasema, mbona jamani mnanisingizia? Huu mchongo huu hapa sio wangu. Alisema tu kuna ndugu yetu ambaye kapata ajali tukaona tumsaidie, lakini kwenye msafara katika magari yetu, lakini sio mimi, kwa sababu alirudi katika baada ya ile gari kupata ajali akawa na yeye yuko pale anaangalia bana kuleta usalama. Si unajua Uncle K
Kidogo akifika pale naye hata yani ile huduma inakuwa kubwa zaidi kwa sababu sawa.
inakuwa chap chap chap. Kwa hiyo bana ameliweka sawa.
Kwamba ile ajali ilipotokea alikuwa sio yeye.
Sio yeye.
Ila aliposikia maana yake ilikuwa kwenye msafara wake, lakini kwamba yeye akaamua kurudi kwa huruma zake, yani maana yake angeweza kuondoka, protocol inamruhusu kwa cheo chake, lakini kibinadamu akasema hapana, mtu niko naye afu nisi.
Kwenye msafara wake. Of course, yeah.
Sasa kile kitendo cha kurudi ndio kimemponza kile.
Nisirudi. Kile ndo kimemponza.
Kwamba na watu nao si unajua chuki binafsi,
Ndo yule. Ndo hivyo.
ikina wale jamaa zetu wale nini wakaunganisha doti.
Wakaunganisha doti bana. Na hiyo na watu wameiplay hiyo clip.
Hiyo si sawa. Kwamba mzee baba akapata ajali.
Hiyo clip ile. Si unajua tena, wanapata ajali kwenye msafara. Kwa hiyo kaiweka sawa.
Binafsi kama ameweka sawa amefanya vizuri. Kwa sababu gani? Ingeleta tension kubwa sana. Maana wengine angevumisha hata mambo mabaya. Unajua siku hizi kuambiwa fulani amekufa kitu cha kawaida sana, umeona?
Exactly. Kweli. Ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo kama yeye amejitokeza hadharani na yuko fiti na anaendelea kuongea, maanake Watu wataamini kwamba kumbe hakuwa yeye.
Shwari.
Umeona? Tofauti na angekaa kimya, wale wabaya wangezidi kuleta maneno yao, jamani ndio yuko kitandani saa hizi, jamani anaugua, jamani hali mbaya, jamani. Umeona? Kuna wenzetu kina Kigogo sasa wakati wote bendera inashuka nusu mlingoti.
Wakati kwa ajali hii hapa.
Umeona? Lakini kama amejitokeza, amezungumza, maana yake amewatoa hofu wa Tanzania. Wapo wengi wanampenda, wachache ndio wanamchukia.
Kabisa.
Kwa wale wanaompenda wamefarijika, kwa kumbe kiongozi wetu yuko salama.
Yuko fresh.
Jambo zuri.
Na ni kitu ambacho kingine nimeona. Unajua kampeni sasa hivi ndo ziko kwenye zina piki sana.
Za moto. Za moto.
Kinondoni bana, si tuko Kinondoni hapa. Kama walikuwa watu hawajui bana, hii ni inatoka Kinondoni.
Yeah, Kinondoni.
Na mbunge ambaye kachaguliwa kuchukua kuombea kwenye jimbo hili.
Bana Tarimba.
Tarimba bana. Bana leo kwenye kikao chake bana, kwenye ufunguzi wake.
Sawa sawa. Ufunguzi au ndio anaendelea na kampeni
Kwenye kampeni kwenye ufunguzi wake. Sasa bana kuna kauli zimetoka.
za kutisha?
Bana, nikasema hii huyu mbona kama anajiamini sana hivi,
Vipi tena? Anasemaje?
kutoa kauli kwamba kama msipomchagua mama, kwa hiyo usipande SGR, usipande hiyo SGR, usiende hospitalini. Sijui unanielewa?
Nakusikiliza. Sikuelewi ila nakusikiliza kwanza. Maliza ndio nitakuelewa.
Nisikilize kwa makini.
Haya. Kwanza usipande.
Usipande SGR, usiende hospitalini, usipite kwenye barabara ambazo zimejengwa wakati huo.
Sawa. Sawa. Ndio.
Yani sio kwa, yani usipite kwenye barabara zao yani. Sasa barabara zao sijui wakina nani. Barabara sijui za CCM au barabara za serikali, kwa sababu hivi akishajenga ile barabara inakuwa ni CCM, inakuwa au inakuwa ya serikali.
Yaani usipite kwenye barabara aliyojenga mama au CCM kwanza wana barabara, kitu chochote kinajengwa mali ya serikali na kinamhusu kila mtu.
Sasa yeye ameongea kauli hizo hapo katika vivyo vitu vitatu ambavyo nimevisikia.
Hebu virudie tena make.
Usiende hospitalini.
Sawa, ufe.
Alafu sasa nitaongeza na cha nne nimekikumbuka.
Haya.
Alafu usipande SGR.
Yaani hapo usiende hospitalini maana ufe.
Usiende.
Baadaye pengine yule mtu mawazo yamemjia, safari kachagua upinzani. Alafu upinzani umemzingua, akasema miaka 5 ijayo ikinijikia nitarudi CCM, kashakufa, utampata tena.
Ndio hivyo.
Haya, twende kingine.
Usipande SGR.
Usipande SGR. Uende Dodoma na miguu.
Labda panda tu magari, mabasi, mania.
Malori. Mabasi si yanapita kwenye barabara. Ehe.
Alafu usiende hospitalini mzee.
Ufe.
Ndio hivyo nimeshakwambia hiyo. Umeme, kama kuna umeme wako ule ung'oe, bakia bila umeme.
Umeme upo toka mkoloni ndugu yangu.
Sasa kama ndio hivyo.
Viongozi wote wakati wa nyuma wangefanya hivyo, watu wa CCM.
Yule aliyosema ile kauli ile na mbele ya Mheshimiwa Tarimba, mbunge ambaye akapewa jukumu la kuwa mbunge hapa, nikawa namsikiliza, wewe unaonaje kauli kama alafu sasa anamuhusisha rais kwenye hizo kauli.
Kakosea. Kakosea. Rais wa wote. Rais, mtu anaweza, mtu unajua anaweza simchague mbunge akamchagua rais.
Rais, kweli.
Umeona? Anaweza simchague rais akamchagua Tarimba.
Akamchagua
Haya ni mapenzi ya mtu. Sasa ukishasema usipite kwenye barabara, unajua bwana shida bwana, mimi ndio maana natamani nirudi kwenye siasa bwana. Natamani kweli. Yaani nikiangalia watu kupamba jukwaa hawawezi. Unajua shida ya wanasiasa sasa hivi, sijajua sijui. Alafu CCM siku za nyuma walikuwa na sijui niseme chuo sijui nini kinafundisha elimu ya siasa. Hiyo bado sijajua bado wanacho kila wewe.
Kwani si alikuwa anaendesha polepole au sio kile au
Sijajua kama CCM wamekitoa kile, inabidi wakirudishe.
ndio kile kile anachoendesha polepole.
Naona wanasiasa wengi safari wanafeli. Yaani awamu hizi zinazokuja hizi. Hizi za mbele mbele hizi wanafeli sana. Hawajui kupamba majukwaa. Yaani unajua nikwambie kitu, jukwaa lina utaalamu wake. Ndio maana nakwambia mimi natamani nirudi kwenye siasa. Umeona shehe, mimi nikipanda kwenye jukwaa, wewe utafurahi. Yaani mimi kukushawishi wewe ushike jiwe upige gari la serikali, utalishika tu. Sina kutonisha kidonda.
Unakutonesha kidonda.
Sasa wanasiasa wetu sasa hivi kutonisha vidonda hawawezi. Si unanielewa?
I see. Watu hawawezi wana hizo kauli.
Yaani wewe unatakiwa wale pale uwape maneno, yaani Ikibidi wakisikia kwa sehemu nyingine unahutubia wakufuate. Sasa maneno kama hayo yanamshawishi mtu kukufuata.
Na paka na pale kwenye kile kikao kile watu wakasema waliposema SGR usipande.
Umeona si wanazomea. Hizo sio hoja bwana. Mimi natamani, ndio maana kwambia natamani nirudi kwenye siasa.
Sasa ndugu yangu
Umeona? Siasa ina vishawishi vyake. Yaani kuna mtu unajua wewe unafikiri kwa nini kipindi cha nyuma Nyerere akisema analihutubia taifa, watu wanaomba mpaka ruhusa makazini. Kwa nini anagawia hela? Wanataka kusikia yale maneno yake.
Kweli kulikuwa na speeches ambazo zinagusa watu, zinagusa kabisa.
Umeona eh? Yaani nakwambiaje, mimi mpaka leo
Zimeenda wapi zile?
zile speech zile ziko kichwani na zinaniongoza.
Zile zimeenda wapi? No, yani viongozi wa sasa hivi mbona hazipo?
Wanapotea kweli kweli.
Yani kama vile hata hii ya Magufuli, unajua kuna watu walikuwa Magufuli akiwa anahutubia
Watu wanataka kusikiliza anaongea nini. Umeona? Vitu watu wanasiasa wajifunze kwa watu kama na vile vitu umesikia? Kwa mfano kama mimi sikuzaliwa navyo, nimejifunza kwa watu kama wale.
Vina alafu
Yaani wasikilize sana, wewe msikilize sana Nyerere, msikilize sana Mwinyi. Ukimsikiliza Nyerere unajifunza kitu, ukimsikiliza Mwinyi unajifunza hekima. Umeona?
Kabisa, hekima.
Ukimsikiliza Jakaya unajifunza mambo ya utani utani kidogo.
Ya Jakaya lazima
Umeona? Yaani kila rais ana maneno yake, umeona?
ana ile style fulani.
Halafu hata hizi kauli mbiu hizi zao wanazozitoa hizi. Umeona? Kwa mfano mama anakuambia kazi na utu. Umeona?
Hizi ni nzuri sana.
Unatakiwa uitafakari kwa nini? Yaani unajua wengine wanakuambia kazi na utu lakini hawatafakari. Umeona?
Utu una maana gani?
Utu una maana gani? Kazi ina maana gani? Maana yake anataka ufanye kazi.
Na pia utu.
Umeona? Lakini katika kazi yako unayofanya na utu ufanye nini? Uwepo.
Sasa katika hilo kauli, katika kauli aliyotoa yule ambaye alikuwa kwenye mbele ya taifa, hapo kuna utu.
Sasa hiyo kuna utu hapo. Yaani mama ana kauli mbiu ya utu, wewe unaita kauli ya nani ya ovyo?
Ya uadui.
Ya uadui.
Sio utu huo.
Kwamba eti kwa kuwa mtu hajamchagua mama, mimi siamini hata akijua kwamba kwa mfano mimi sijamchagua kwamba aninunie.
Hapana.
Sasa demokrasia, umeona?
Kweli,
Sijakuchagua ni demokrasia yangu, nimemchagua mwingine.
Nadhani kakiuka kwenye ile slogan ya mama ile kazi na utu, kaikiuka yule jamaa pale.
Kwamba kazi na utu.
Pale sio mahali pake pa kusema maneno kama hayo.
Sio mahali pake.
Nadhani
Yaani pale unatakiwa uongee kitu watu washangilie, sio wakuzomee.
hakufikiria labda. Hakufikiria.
Vijana siku hizi hawajui kujenga hoja.
Na
Yaani bahati mbaya kabisa.
Tarimba pale kakaa pale anasema mbona kama vile na
Anaona hii mzee mwenzangu vipi tena? Tusiende hospitali tena? Au kwa mfano Tarimba, kwa mfano amjue kwamba mtu hajampigia kura maana yake amchukie. Hiyo utakuwa sio kiongozi wewe.
Pale inawezekana kamharibia na Tarimba pia.
Akamtia doa. Na Tarimba na angalia watu wa kuwaita nao.
Maana kwenye
Unajua mtu mwingine unamwita alafu unaweka mdomo hivi, sio ataongea vibaya, sio ataongea.
unasema ha ha.
Yaani mwite mtu usiwe na mashaka kwamba huyu anakuja kupamba jukwaa. Umeona? Mfano mzuri Baba Levo. Si umeona? Sasa Tarimba anashindwa kuita hata nani watu kama kina Zuchu kwa pesa aliyokuwa nayo.
Anapapamba.
Kuja kupamba jukwaa nini, watu wanafurahi. Kwa sababu siku ya kampeni ni siku ya furaha, sio tena unaita huzuni.
Nadhani Tarimba sio mtu wa entertainment sana, nikionaga kwa hiyo kwa sababu toka awe mbunge kipindi hicho alichomaliza, sijawahi kuona yani kaleta entertainment au kavuta vijana.
Anafeli.
Amekuwa na fail sana. Lakini sijui
Yaani mbunifu wake hayuko fiti. Umeona? Kwa sababu ile nayo inatakiwa uwe na watu
exactly. China.
Lakini sasa ukiwa na watu tu ovyo ovyo ndo matokeo yake kama mtu anaropoka mambo kama haya.
Ya China.
Sisi wa Tanzania tunajenga nyumba moja, awe mpinzani, awe CCM, umeona? Ndio maana tunaambia bwana sikilizeni sera. Sasa mtu sera yake imemfurahisha mpinzani, aogope kumchagua kwa sababu ataambiwa usipite kwenye barabara.
Changamoto hiyo. Mimi nisipite kwenye barabara tena, nisiende hospitalini.
Hapo. Kwa sababu nimemchagua mpinzani. Hiyo si sawa. Hiyo si sawa. Hata kwenye haki za binadamu hiyo hairuhusiwi. Hapo mzee mwenzangu ameteleza.
Bana.
Umeona?
Bana China ndogo.
Ya.
Hizi ndo mashine zake anazotengeneza. Tumalize kama kawaida kwenye Alkasusi. Hatuna mengi sana, tumalize tu kama hivi.
Nashukuru sana. Kwamba jamani, mje mniunge mkono, na madini mengi nataka niyatoe kwa wananchi. Nasema kabisa kuna siku tutazungumza mambo mazuri yanayohusu katiba, katiba mbaya, katiba nzuri, katiba nini nini. Hapa ndo darasani.
Hapa ndo Alkasusi, hapa ndo kwenyewe. Kwa hiyo Msapotini ndugu yangu. Mashine hizi za kukunia nazi na mashine za kukamulia juisi ya miwa wanaziuza bei rahisi sana. Hivi mashine ya kukamulia juisi ya miwa shilingi ngapi?
Nasema hivi, yanazungumzika waje.
Sawa.
Mtanzania hawezi kukosa mashine.
Kabisa. Bana, namba yake hiyo hapa iko chini, sisi hatuna la ziada. Bana, kuna lingine?
Mimi bwana si lingine sina, ila ombi langu amani kwanza.
Au vipi?
Amani Watu washindane kwa hoja.
kwanza.
Kama vile tulivyoona kule Kigoma kule Zito na bwana Baba Levo. Mimi napenda sasa vile. Yaani sasa mimi pale ukiniambia ule upinzani, mimi nakuelewa.
Ile pale ndio yenyewe.
Na mimi nafikiri hapa hata wewe utanielewa hapo.
Nishakuelewa.
Yaani upinzani, mimi nataka niwaambie Watanzania, nchi hii haiwezi kugombolewa eti na mtu kutoka Marekani anarusha picha sio huyu Abduli kafanya nini? Nani nini kafanya nini? Huyu sio ana gari Rolls Royce, huyu sio nini?
La milioni ngapi?
Yaani tutakuwa tunadanganyana. Ukitaka kuingoa CCM kama Kigoma pale.
Njoo.
Anaongelea huku, Baba Levo anaongelea huku. Umeona? Kwenye urais hivyo hivyo, kwenye nini hivyo hivyo. Tukifanya hivyo ndo tutaingoa CCM. CCM haing'olewi kwa umbea. Mimi nasema umbea. Alafu kuna kituko kingine, kuna dada mmoja sio anatoka Japani naye. Yaani anafikiri CCM tutaingoa kwa matusi. Kumtukana Kikwete, kumtukana Samia. Jamani, CCM haing'olewi kwa matusi, CCM haing'olewi kwa umbea. CCM inang'olewa kwa hoja.
Na strategy.
Mbona?
Na strategy.
Hoja, hoja. Mimi nasisitiza hoja. Mbona? Katiba iwe mbaya, iwe nzuri. Ukiwa na hoja nzuri watu wanakusikiliza na wanakuelewa. Ujumbe wangu ni huo.
Tumeshamaliza.
Asante sana.